Nitazungumza na wewe juu ya society, namna inavyoweza kuzima maono, na labda main character wetu tutakaposogea huko mbele atakuwa ni Moses. Musa alikuwa na goal ya kufika Kanaan. Goal yake kutoka Israel, Mungu alimwambia nenda kawachukue wana wa Israel wapeleke Kanaan, sio uwafikishe jangwani, Kanaan. Lakini society ilimsababisha akafia Mount Nebo. Na jamii ya wana wa Israel alipokuwa anakazana kuwapeleka, walimsumbua mpaka Musa akasahau kumpa Mungu tukufu alipopiga maji kwenye mwamba mara tatu. So Daudi akahama kutoka hapo akaenda kwa president wa nchi ambaye ni Sauli. Sauli akamwambia, okay mwanangu, hicho ulicho nacho ni kizuri na mawazo ulionayo ni mazuri, lakini mtu unayekwenda kupigana naye pengine humjui. Yeye ni mkubwa sana, ana uzoefu mkubwa wa kijeshi, huwezi kupigana na Sauli. Wewe ni mtoto mdogo tu, kwa hiyo huwezi. Unajua neno hilo huwezi, alafu uangalie linatamkwa na nani, sio na shosti yako, president. Na president ni mdomo wa nchi. Nilishasema tena hapa, rais akisema ni nchi imesema. Kwa hiyo alipotamka Sauli ya kwamba huwezi, ni ardhi na nchi yote ya Israeli na milima yake yote mitakatifu na Yerusalemu imemwambia Daudi huwezi. Sasa kuna vimawazo tu vya kushiba ugali na vindoto vyako unaotaga usiku vinakuambia huwezi, na unaamini kwamba huwezi, na unaamka unapiga miayo, unazungumza na shosti yako hapo, hata kama anakunywa ugoro anakuambia huwezi, na wewe unaamka unafikiri huwezi. Huyu aliambiwa na president wa nchi. Inawezekana wewe haujapata nafasi ya kuzungumza moja kwa moja na president. Acha nikuambie, mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na president, tena president mwenyewe mkali, Magufuli. Nimepata nafasi ya kuzungumza naye, nimeenda Ikulu. Sasa ukikaa mbele ya mfalme alafu anakuambia huwezi, kwanza maneno yake tu yana utiisho kwa sababu ya vile viapo alivyobeba na dhamana. Nchi ni jambo kubwa, ufalme ni kitu kikubwa sana, na anaheshimika. Mfalme anaheshimika popote pale, na heshima ni kwa rais. Sasa anaposema huwezi, alafu Daudi anamwambia no, the power of I am. You can't kill my vision. Hawezi kuua ndoto nilionayo. Kaambia wewe hujui mimi ni nani. Unaniona kwa sababu nimekuja hapa kama mtoto, lakini ndani yangu mimi najijua mimi ni nani. The power of I am. Mimi ninachunga kondoo wa baba yangu. I have an experience enough. Ninapoona simba au dubu wanapokuja kurukia kondoo wa baba yangu, mimi nimeenda kwa mkono, mimi nimeshika mtoto mwanambuzi na mwana kondoo kwenye mdomo wa simba pamoja na dubu, nimewaondoa mimi. The power of I am. Mabibi na mabwana, most of people wanaonisikia jioni ya leo ni victim wa hiyo neno, wa hilo neno, the power of I am. Most of them ni victim. Na ni victim kwa sababu gani? Ni majeruhi kwa sababu gani? Ya mazingira ambayo wanayo, ya kwamba ndoto yao alipoianzisha wamekutana na vitu vya namna hiyo. Daudi akasimama mbele ya Sauli akamwambia hunijui, akamconvince kwa nguvu ya power of I am. Na baadaye Sauli aliposikiliza akasema no, inawezekana huyu bwana mdogo kama nimeshamshauri mwenyewe anajidai ana kiherehere. Namfanyaje kama mtu anajidai na kiherehere na kimbelembele na kizabizabina? Kwa hiyo acha nimruhusu aende. Akachukua mavazi akamvalisha. The power of I am. Nguvu na uwezo ulioko ndani yako hauwezi kufananishwa na anasema ninyi mlikuwa mjakosa mavazi ya kuvaa, mavazi mlikuwa nayo hapa, lakini mimi najua kwamba haya mavazi siwezi kuvaa na siwezi kwenda. Kwa hiyo akamwambia, tafadhali ninaomba sana usinivalishe haya mavazi. Mabibi na mabwana, usiruhusu dunia wala ulimwengu ukujulishe ya kuwa wewe ni nani.
Don't allow. My God, my Lord, nimeongea neno kubwa kuliko uwezo wenu wa kufikiri bila shaka.